Inavyodaiwa ni kwamba Priscilla mke wa Jux, labda kuna uwezekano wa yeye kutaka mali za Jux. Ni maneno ambayo yanasemwa na siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Na ukweli ni kwamba Jux maisha alionayo sasa hivi, namna ambavyo anamuhendo mke wake, anaonyesha upendo wa hali ya juu, ni kitu ambacho labda kuna fikra zinazotengenezwa na baadhi ya ndugu wa Jux, ikidaiwa kwamba Priscilla anatengeneza mazingira ya kutaka mali za kaka yetu Juma Jux. Ukiangalia familia ya Priscilla sio kama ni familia ambayo haijiwezi sana, ni familia ambayo na yenyewe pia iko vizuri, na ndio maana pia status ya Priscilla kabla tu hajawa na Jux, Priscilla alikuwa ni mtu ambaye ana brand yake na alikuwa na umaarufu wake pia nchini Nigeria kwa namna ambavyo maisha yake yalikuwa yapo classic. Kwa nafikiri ni namna ambavyo kuna baadhi ya ndugu wanataka kupigisha shoti Jux na Priscilla waweze kuachana, ionekane kwamba Priscilla ana uchu na mali za Jux, kumbe ni uongo. Familia ya Priscilla iko vizuri na inajiweza, sema ni maneno ya watu, na hata kuna baadhi ya ubongo ambao pia wanaendelea kupigisha shoti, kuongea maneno ambayo sio kabisa, kiasi kwamba kama Jux hatokuwa na msimamo na hatokuwa na uelewa, anaweza akaamini kwamba labda Priscilla kweli kabisa anahitaji kumpindua ili mradi pia apate mali zake na maisha yake yaweze kuwa mazuri, na labda pia Priscilla yuko after brand ya Jux, kwamba ameweza kuwa naye kwa sababu ya yeye kufanikisha mambo yake ya kibiashara na brand yake iendelee kukua.